Kushukuru MC kwa kunikaribisha kwenye podium nizungumze na viongozi waliopo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Naibu Spika ndugu yetu Tulia Ackson, ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Gavana wa Benki Kuu Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, watendaji wakuu wa serikali mliopo, wawasilishaji wa taarifa zetu mbili, Bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, na Brigadier General John Mbungo, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ndugu watumishi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu na watumishi wote wa TAKUKURU mliopo, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo kupokea ripoti hizi mbili ambazo zimewasilishwa kwa mujibu wa sheria. Nakumbuka. Bado nafahamu kwamba tupo kwenye kipindi cha maombolezo ya aliyekuwa kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata hivyo kazi lazima ziendelee ili kuendelea kuenzi dhima ya hapa kazi tu. Na kwa ajili hiyo naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawashukuru sana. Aidha, napenda kuwashukuru na kuwapongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na TAKUKURU kwa kuweza kuwasilisha ripoti zenu kwa mujibu wa sheria. Naomba nianze na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu. Nianze kwa kupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwamba mmeendelea kufanya kazi zenu kwa taratibu mlizowekewa na kuweza kuwasilisha ripoti yenu hapa leo. Aidha, nikupongeze sana kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje ya Umoja wa Afrika kwa ajili ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2020-2021, pamoja na kuwa mkaguzi wa nje wa Kamisheni ya Usimamizi wa Anga ya Afrika, yani AFCAC. Hongera sana. Ni matumaini yangu kuwa utatumia fursa hiyo wewe na wataalamu wa ofisi yako kujijengea uwezo zaidi na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Napenda pia kukupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa mafanikio uliyoyapata kwa mwaka uliopita. Ingawa tumesikia mengi bado tutayazungumza baadaye. Nimesikiliza kwa makini ripoti yako na nimefarijika na mafanikio mlioyapata katika kudhibiti vitendo vya wizi, ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo. Moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi, na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa Kwa sababu pamoja na kwamba ripoti yako imeonyesha ukaguzi uliopita, hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni, lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kunakotokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pili, kufanya kaguzi 6 za kitaalamu za miradi ya kimkakati kwa kutumia mbinu mpya ya ukaguzi iitwayo real time audit. Miradi iliyofanywa ukaguzi kama ulivyoitaja ni SGR, lile bwawa la Nyerere kule Rufiji, mradi wa miundombinu wa mwendokasi, awamu ya pili upanuzi wa barabara Kimara Kibaha, usambazaji wa maji Korogwe Same na Mwanga, pamoja na mradi wa uzalishaji sukari. Nimefurahishwa sana na matumizi ya mbinu hii kwa vile itasaidia kubainisha mapungufu mapema na pia kuokoa matumizi mabaya ya fedha za umma. Niwaombe kwamba muweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi. Najua una uhaba wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza. Uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa. Kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa mengi ni ya Dar es Salaam, ukiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua, sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya, ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni asilimia 60. Asilimia 40 bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako. Nimepokea pia swala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya ulioyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo ni mambo mawili au matatu. La kwanza, mashirika ya umma. Kama nilivyosema, hamna hati mbaya wala zisizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza, kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa.
Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi, wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo, zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo.